Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Naam, habari yako ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani? Ikiwa ni siku nyingine nzuri tumekutana hapa, lengo likiwa ni kupeana habari ambayo inakuwa ni kubwa zaidi kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania. Na kama ilivyo ada, ripoti niliyonayo hii leo ni kutoka ndani ya Simba Sports Club, ambao mara baada ya kuwa TFF wametangaza kwamba kuanzia Juni 15 timu zote nchini Tanzania za madaraja yote zitakuwa zinaruhusiwa kuweza kufanya usajili wa wachezaji wapya pamoja na kufanya uhamisho wa wachezaji. Sasa kauli imetoka ndani ya Simba Sports Club. Ni jambo lipi hilo? Kabla sijakujuza zaidi ni kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, atambua ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo basi bonyeza hilo neno na kwa kulitasomeka subscribe, ukiambatana pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili kuziruhusu taarifa zetu zote ziweze kukufikia hapo ulipo pindi tunapokuwa tumeziweka. Niite Swax ID na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Sasa klabu ya Simba kupitia kwa meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano Ahmed Ally imeweka wazi kwamba kuanzia Juni 17 wanaanza kutangaza wachezaji ambao wanaachana nao pamoja na wale wachezaji ambao wanawasajili, lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba wanakuwa wanaimarisha kikosi chao tayari kwa ajili ya msimu ujao wa mashindano kuanzia michuano ya ndani hata michuano ya kimataifa vile vile. Ahmed Ally amewataka mashabiki wa Simba kuondoa wasiwasi kabisa juu ya wachezaji ambao wataletwa ndani ya Simba Sports Club, hali kadhalika wale ambao wataondolewa ndani ya Simba Sports Club, kwa sababu yote kwa yote itakuwa ni katika ile ile nia njema ya kuonesha kwamba wanahitaji mabadiliko makubwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Na mpaka hivi sasa wachezaji mbalimbali wanahusishwa juu ya kuondoka kwao ndani ya Simba Sports kwenye msimu huu. Mmoja wapo ambaye anatajwa ni pamoja na beki kisiki Henock Inonga Baka Varane ambaye anatajwa kwamba anaweza katimkia katika nchi za Uarabuni. Hali kadhalika Pau Marijobe, Fred Michael Ntibazonkiza na wachezaji wengineo wengi pia wanatajwa kwamba wataachwa ndani ya Simba Sports Club. Lakini hizo zote zinakuwa ni tetesi tu. Yote kwa yote tusubiri hiyo Jumatatu tuone ni kipi ambacho kitakuwa kinafanywa na wekundu wa Msimbazi Simba Sports. Kumbuka kwamba mwekezaji wao tayari hivi sasa tajiri Mohamed Dewji aka Mo ameshaweka wazi kwamba naye pia anahitaji mabadiliko makubwa na ameshatangaza rasmi kwamba anarudi kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya Simba Sports Club, lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba klabu yao inakuwa imara zaidi na kurudi kwenye hali yake ambayo walikuwa nayo miaka ya nyuma kabla ya ujio wa Young Africans kulitawala soka la Tanzania kwa miaka mitatu mfululizo hivi sasa. Yote kwa yote ni swala la kupeana muda tu. Mtazamaji, unaweza kuniambia wewe ni mchezaji gani ambaye ndani ya Simba Sports Club kwa hivi sasa, kama wewe ndio ungepewa nafasi ya kumuondoa basi ungeanza naye? Niandikie kwenye eneo la kutolea maoni hapo na ujumbe wako nitausoma, alafu mambo yote yatakwenda vizuri zaidi. Pia usiache pia kuniambia upo eneo gani Tanzania, Kenya, Rwanda, United States of America, au upo eneo gani? Itakuwa vizuri zaidi kama utaniandikia hapo. Yote kwa yote tusubiri tuone. Thank you na welcome za Simba.